Nyeupe sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nitumie fursa hii kwa neema ya Mungu kukaribisha katika kipindi hiki cha TUIJENGE NDOA YETU. Leo ikiwa ni mfululizo wetu huu wa 9, sehemu yetu ya 9 ya kipindi hiki. Ninayekuletea somo hili ni mimi mtumishi wako Peter Undole wa kanisa la Potters Church of Tanzania. Karibu sana, na tutaanza kwa kuangalia neno la Mungu katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari ule wa 11. Anasema, maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Anauliza hilo swali. Ni nani ajuae mambo ya binadamu ambayo yako katika roho yake isipokuwa roho ya huyo binadamu mwenyewe? Sasa nini nataka kuzungumza leo kwenye swala la mahusiano katika harakati zetu za kujenga ndoa zetu, kwa sababu kumbuka, ndoa zetu katika kipindi, katika maisha tulionayo zinapita kwenye changamoto kubwa sana, na ndoa nyingi zinavunjika, familia nyingi zinaparaganyika kwa sababu pia ya kukosa maarifa ya Mungu. Sasa hii ni sehemu tu tunayotaka kuitumia kuimarisha mahusiano yetu. Katika mahusiano kuna kitu muhimu sana ambacho kinaleta uhai kwenye mahusiano yoyote yale, na hicho kitu ni mazungumzo au mawasiliano. Mazungumzo au mawasiliano. Mahusiano yoyote ambayo hayana mawasiliano, yani lazima yatakufa. Mahusiano yoyote ambayo hayana mazungumzo lazima yatakufa, kwa sababu watu hawa wawili, mke mume, hawa watu waliopendana, Biblia inasema kwamba ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu? Mke anaweza akajifanya kwamba anajua mambo ya ndani ya moyo wa mume wake. Anaweza akajifanya hivyo kwamba najua, najua, lakini hujui. Mume anaweza akajifanya anajua mambo ya ndani ya mke wake, lakini Biblia inakataa, inasema nani ayajuae mambo yaliyo ndani ya roho ya binadamu isipokuwa roho yake mwenyewe huyo mtu. Kwa hiyo huwezi kujua mambo yaliyojaa kwenye moyo wa mke wako, kwenye moyo wa partner wako, kwenye moyo wa mume wako, isipokuwa mmezungumza, isipokuwa mmewasiliana. Ndipo utajua kwamba huku ndani ya moyo wake kumejaa uchungu, kuna mambo hapendi, kuna mambo ameyafurahia, kuna mambo hayataki. Yani utayafahamu hayo kwa mazungumzo, kwa sababu hakuna anayeyajua mambo yaliyo ndani ya moyo wa mtu isipokuwa roho ya huyo mtu mwenyewe. Na ndio maana mazungumzo ni kitu muhimu sana kwa watu wanaotaka kuijenga ndoa yao. Na ndio maana shetani ni mjanja sana. Hawa watu wanaopendana wa mke na mume wakigombana, kitu kina shetani anachokiua pale ni mazungumzo. Kwa hiyo huyu akijaribu kumsemesha, usinisemeshe, usinisemeshe. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua bila yani ukisemeshwa mahusiano yatarudi, mkizungumza mahusiano yatarudi na kuimarika. Kwa hiyo anachosema usinisemeshe, usinisemeshe. Kwa hiyo mtu ananuna, hataki kuyatoa ya moyoni kuyaweka mezani, hataki mazungumzo, iwe ni mazuri iwe ni mabaya. Lakini nataka kukwambia hivi, uhai wa mahusiano ni mawasiliano. Uhai wa mahusiano ni mazungumzo. Uwe umekasirika, uwe una furaha, uwe una chochote, yani chukua hiyo point. Sasa leo hii watu ni mahodari sana kuzungumza na marafiki zao, kuzungumza na wafanyakazi wenzao, lakini sio partners wao. Mtu imagine katoka asubuhi nyumbani, kaenda kazini, kachati huko, kaongea na wafanyakazi wenzake na watu wengine, amerudi tu nyumbani namna hii, habari nzuri, kwisha.
Anaendelea na simu yake na anaendelea na simu yake mpaka unafika muda akawekewa chakula, ameendelea na simu yake na kompyuta na nini na nini hivyo mpaka muda wa kulala asubuhi. Kwa hiyo maisha yamekuwa namna hiyo. Nataka kukuambia hivi, unapoongea na watu wa nje kwa simu na kwa message na nini, unaimarisha mahusiano na wao. Lakini unaposhindwa kuongea na partner wako pale ndani, unaua mahusiano na partner wako. Baada ya muda, nataka kukuhakikishia hiyo ndoa haipo, kwa sababu mahusiano yanatunzwa na mawasiliano, yanatunzwa na maongezi. Lazima ujifunze kuongea na partner wako. Weka vitu vingine kando, kwa sababu mpe muda akuulize habari za kazini, kuliko na changamoto gani za kazini, mambo yako yalikuwaje hapa nyumbani, huko ilikuwaje. Yaani at least mzungumze, ujue vitu vinavyomuumiza mwenzako huko ndani, amepatwa na shida gani, yaani ujue ile mioyo ndio uhai wa mahusiano. Lakini ndoa nyingi leo hii tuko nyumbani tunaimarisha mahusiano kwa kuwasiliana na wengine huko nje. Mahusiano yako na marafiki yako mazuri sana, unazungumza vya kutosha, lakini ukiingia ndani hakuna maongezi. I want to tell you, you are killing your relationship, you are killing your marriage. Nilisoma kitabu kimoja, baba mmoja akasema namna hii kwamba mke wake alikuwa ni mtu sio mstaarabu, mwenye kulipuka na maneno, ukisema hivyo hata ukitaka kumshauri hivi kalipuka, yani. Kwa hiyo mume wake akasema okay, ili kuwa salama hapa, ngoja mimi niwe na nyamaza kimya. Kwa hiyo chochote atakachosema mke wake, yeye anamwambia sawa mama, au ameridhika au hajaridhika, kile atakachosema sawa mama. Yeye anaendelea, tuna kompyuta zake pale na nini, kwa sababu alikuwa anakerwa na zile tabia za yule mama. Kwa hiyo yeye alikuwa anaona kama anafanya sawa kujiweka pembeni, asiwe anaongea ongea na yule mama kuepusha shari. Kumbe ile ilikuwa inaondoa interaction, inaua mahusiano yao. Anasema baada ya miaka 25 ya ndoa, mke wake alikuja akaondoka tu namna hii. Akaondoka tu namna hii. Lakini alikuja kufind out kwamba shida ni kwamba kulikuwa hakuna maongezi, hakuna mwingiliano, umeona, ambao unafanya unaruhusu hewa safi ingie, hewa chafu itoke, kila mtu aweze kuyatoa yale ya moyoni. Kwa hiyo mwanamke alikuwa hajui baba ameweka nini moyoni mwake. Kwa hiyo nataka kusema hivi, tupeane nafasi kwenye ndoa ya mazungumzo, kwa maana ya kwamba share yale unayoyafurahia kwa mwenzako, share pia na yale usiyoyafurahia katika namna ambavyo itamjenga mwenzako. Usishare yale machungu katika namna ambayo itamuumiza mwenzako. Hapana, share katika namna ambavyo mwenzako naye ajue tu kwamba kuna vitu vinakukera, lakini bado yeye ni partner wako. Kwa hiyo tujifunze ndugu zangu kuimarisha mahusiano yetu kwa maongezi, kwa mazungumzo, kwa sababu nje ya hapo tutakuta kwamba tunaua mahusiano yetu, kwa sababu hakuna mtu anayejua mambo yaliyomo ndani ya roho ya mtu isipokuwa roho yake mwenyewe. Kwa hiyo ili uyajue yaliyomo ndani ya mmeo, mke wako, lazima kuwe na forum za kuzungumza. Lakini kama kila siku simu unaongea na wako nje, hapa ukija ndo habari nzuri. Nataka kukwambia hivi, hayo mahusiano hayana muda mrefu, hayana muda mrefu. Kwa maneno haya machache, ninaomba Mungu atusaidie tuweze kuzijenga ndoa zetu ili ziwe mahali ambapo Mungu atajipatia utukufu na wengine wataiga kutoka kwetu. Mpaka wakati mwingine tena, ni mimi mtumishi wako Peter Undole wa Potters Church of Tanzania. Mungu akubariki, naipenda ndoa yako, naijali na kuithamini. Ndio maana tunakuletea neno la Mungu liweze kukujenga na kukuimarisha. Bwana akubariki sana. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.